Hi guys, karibu tena katika Urembo na Princess Zey. Leo nitaonyesha hatua kwa hatua jinsi ya kuweka dawa kwenye nywele zako bila kuharibu afya ya nywele, bila kuungua na bila kufanya nywele zikatike. Tutaanza na maandalizi muhimu kama kupaka mafuta kwenye edges, yani nywele nyembamba zinazozunguka pembezoni mwa kichwa ili kuandaa nywele zako kwa retouching salama. Pia utajifunza jinsi ya kutambua dawa ipi inakufaa kulingana na aina ya nywele zako. Kama wewe ni mgeni kwenye dunia ya retouching au umewahi kuharibu nywele zako kwa sababu ya dawa, basi usiache kuangalia video hii mpaka mwisho. Nitakufundisha kila siri ya kupata nywele laini zenye afya, zisizokatika na zenye muonekano wa kipekee. Na hapa tutatumia Mega Gloss ya box. Tunaanza. Kabla ya kuanza kupaka dawa kwenye nywele zako, inatakiwa kwanza uangalie, je, nywele zako ni laini au nywele zako ni ngumu. Jinsi ya kutambua nywele zako kama ni ngumu au laini: nywele laini ukichana hauumii mara nyingi, na pia hazina mchicha mwingi hata ukibana. Lakini nywele ngumu ni zile nywele zilizojaa kichwani, pia ukichana chanuo linakuwa linapita kwa shida. Kwa hiyo kama una nywele ambazo ni ngumu, unatakiwa utumie Super Gloss kwa sababu yenyewe ukiweka inakolea kwa haraka kwenye nywele ngumu. Ukiwa na nywele laini, inatakiwa utumie dawa iliyoandikwa regular kwa sababu wanakuwa wameipimia kutokana na nywele nyepesi. Ukitumia super kwenye nywele laini utaungua, na ukitumia regular kwenye nywele ngumu hazitakolea. Kwa mimi hapa natumia regular kwa sababu nywele zangu ni laini. Baada ya hapo inatakiwa upake mafuta ya mgando kwenye edges. Edges ni hapa mbele ninapopaka mafuta, nyuma ya masikio humu na nyuma ya shingo. Humu waga kuna nywele nyembamba. Ukimaliza inatakiwa kwanza uangalie kama nywele zako zimeotea kwa kiasi gani, ili unapoanza kuja kupaka dawa unaangalia nitasambaza dawa kwa ukubwa gani. Kwa hiyo kwa mimi hapa hata nikizichana naona wapi ni nzito nzito. Hapo ndipo unapotambua nywele yangu imeotea hadi eneo hili. Kisha inatakiwa ukate mstari wa kuanzia mbele hadi nyuma ya kichwa. Mstari huu utakusaidia unapopaka dawa upake kwa uharaka zaidi na pia usichanganye nywele zako. Hapa inatakiwa uwe unatumia chanuo la plastiki. Na kipenzi changu, kabla hujapaka dawa siku 2 nyuma, hakikisha haujasuka msuko unaovuta nywele, haujaosha.